Karibuni katika uchambuzi huu mfupi kuhusu tukio lililojiri jana ambapo Mama Samia Suluhu Hassan aliapishwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia aliapishwa kushika nafasi hiyo kufuatia kifo cha mtangulizi wake Rais John Magufuli, ambaye mie mtumishi wako niliripoti tarehe 12 ya mwezi huu kwamba amefariki dunia kutokana na janga la korona. Hata hivyo, iliichukua serikali siku 5 hadi hapo tarehe 17 ya mwezi huu wa tatu kuripoti kwamba Rais Magufuli amefariki. Hata hivyo, licha ya kuchelewesha kuripoti, pia taarifa hiyo ilieleza kwamba Rais Magufuli amefariki kutokana na matatizo ya moyo, lakini ukweli ni kwamba kilichomuua Rais Magufuli ni ugonjwa wa korona. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi na naamini takriban kila mtu anafahamu kuhusu hilo kwa sasa. Lakini kabla ya kuendelea kuhusu katika uchambuzi mfupi huu, ningeomba nigusie faraja na furaha nilionayo kuhusiana na channel hii kuwa pekee katika Tanzania, kwa Watanzania, sio katika Tanzania, kwa Watanzania, yani kwa maana ya Watanzania walioko ndani ya Tanzania na sisi tulioko nje ya Tanzania, channel pekee ambayo ilikuletea kwa uhakika taarifa ya kifo cha Rais Magufuli. Na pengine ilikuwa rahisi kwa vyombo vya habari vilivyopo ndani ya Tanzania kujaribu kufanya hili au lile kuwafahamisha kilichojiri, lakini nadhani wengi mnafahamu kwamba vyombo vya habari vya Tanzania kwa zaidi ya miaka 5 vimekuwa vikieleza yale tu ambayo serikali inataka yaelezwe. Kwa hiyo hii ilikuwa fursa kwa channel hii kuwa chanzo kikuu cha habari kuhusiana na afya ya Rais Magufuli, kifo chake, na imesimamia katika ukweli. Kwa hiyo katika kusema hilo pia nilikuwa na ombi dogo tu, tuseme maombi mawili. La kwanza ni kukuomba ufanye kusubscribe hii channel. Inasaidia ili kukiwekwa video mpya unakuwa wa kwanza kufahamu. Kwa hiyo na subscribe and then unaweka notification. Angalia tu hapo chini kuna sehemu ya kusubscribe. Lakini kingine ambacho ningeshukuru sana kukifanya ni kuwa wakala, sio wakala, kuwa balozi wa channel hii. Kwa ubalozi maana yake nini? Kuna mjomba, kuna shangazi, kuna rafiki, kuna boyfriend, girlfriend. Mfahamishe kuna channel. Ukienda kutembea kwenda kuangalia ubuyu kwenye YouTube, basi pita kidogo pia pale kwenye channel kuangalia kuna nini kilicho, kwa sababu hii sio tu ya masuala ya siasa kama hivi ya masuala ya Magufuli na nini, lakini pia humu kuna masuala ya ujasusi, kuna masuala ya teknolojia, kuna masuala ya udukuzi, kuna masuala ya jinsi ya kuwa mtu bora na vitu kama hivyo ambavyo naamini vitakuwa na msaada kwako. Sifanyi hivi kuipigia debe, lakini mimi ninachotaka uelimike. Dhamira kubwa ni kuelimisha na kuhabarisha. Kwa hiyo kama ninafanya kitu hicho kwa ajili yako, basi muhimu pia kukufahamisha nini kinachohitajika. Kwa hiyo natumaini kwamba mtafanya hicho ninachoomba na nitashukuru ikiwa hivyo. Nirejee sasa kwenye mada halisi ya leo ambayo inahusu kuapishwa kwa makamu wa rais, aliyekuwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kifo cha Rais Magufuli. Niwe mkweli kwamba tukio la jana la kuapishwa kwa Mama Samia japo lilinigusa kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza ni kwamba kwa mara ya kwanza Tanzania anapata rais mwanamke, na mie binafsi ninaguswa sana na haki za wanawake, maendeleo ya wanawake, kwa sababu najua kila mwanamke ni kielelezo cha mama zetu. Kwa hiyo mimi namtizama kila mwanamke kama kielelezo cha mama. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hatua kubwa katika hatua za maendeleo ya taifa letu na wanawake kwa ujumla. Lakini pia cha pili ni ukweli kwamba ni kama muujiza fulani kuona kwamba Magufuli ameondoka. Na siongei hivi kama labda pengine kwa ubaya, lakini huyu mtu amefanya mambo mengi sana mabaya kwa Tanzania yetu. Kwa anayedhani tofauti au anayedhani kwamba alikuwa mtu mwema, hilo ni swala lake binafsi. Mimi naongea kutokana na uzoefu wangu, sio kwa sababu alikuwa ananiwinda anataka kunidhuru, lakini ukweli ni kwamba kuna mabaya mengi yametokea. Lakini leo sio wakati wake kuyaongea haya. Kuna siku maalum. Ni in fact mimi najiandaa kuandika kitabu sio kikubwa sana, cha kuelezea miaka 5 ya utawala wa Magufuli. Na hiyo inakuwa rahisi kwangu kwa sababu niliandika kitabu kabla hajaingia madarakani. Halafu nikaandika kitabu katika siku zake karibu 100 hivi za yeye kuwa madarakani, kitabu cha pili cha kuhusu Magufuli. Halafu miaka miwili baadaye nikaandika kitabu cha tathmini ya miaka miwili ya urais wake. Na mwaka jana niliandika kitabu kuhusu jinsi anavyoshughulikia swala la corona. Kwa hiyo na Kama kuna mtu mmoja alikuwa anamsoma sana Magufuli kwa karibu, naweza kusema mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo hii itanisaidia kutengeneza kitabu cha kuelezea yote ambayo amefanya, si mabaya tu, kuna mazuri fulani ambayo pengine nitakuja kuyaongelea katika mada nyingine. Kuna mazuri ambayo aliyafanya. Sisi kama binadamu tunapaswa kushukuru baadhi ya vitu ambavyo amevifanya, japo si vingi. Kwa hiyo hilo tutaliongelea huko mbele. Sasa katika tukio la jana, mimi nilitarajia Mama Samia angeifahamisha dunia kwamba mambo yamebadilika, kwamba sasa hivi tuna kiongozi anayejali kuhusiana na swala la korona. Lakini kwa bahati mbaya Mama Samia hakuvaa korona. I mean, samahani, hakuvaa barakoa. Samahani hapo nilikuwa namaanisha kwamba hakuvaa barakoa, sio hakuvaa korona. Hicho kilikuwa ni kitu cha kusikitisha sana, kwa sababu ilikuwa ni fursa nzuri kuionyesha dunia. Na ninasema kuionyesha dunia sio kwa ajili ya showing off. Kuionyesha dunia kwa sababu korona ni mapambano ya pamoja. Sio kama nchi fulani inaweza kaamua tu kwamba sie hatuamini katika hiki na kile, huko mbele kutakuwa kugumu, Tanzania itatengwa. Na Watanzania mnapaswa kushukuru huyu mpinzani wa korona, huyu aliokuwa anasema korona haipo na nikaondoka, kwa sababu huko mbele kungekuwa kugumu sana. Lakini kabla ya kujipa matumaini makubwa, itategemea huyu mama naye kwa picha aliyoonyesha jana, mimi inanipa wasiwasi. Kwa sababu gani? Magufuli kaondoka kwa korona, na huyu mama anafahamu hilo, japo alileta porojo za kusema kwamba oh, sijui amekufa kwa maradhi ya moyo sijui na nini. Ndio, Magufuli alikuwa na matatizo ya moyo, lakini kwa ubishi wake na huku akifahamu fika kwamba korona haipatani na ugonjwa wa moyo, akawa anaidharau na anapita huko mitaani anasema oh, korona tumeishinda sijui vitu gani. Matokeo yake imempiga chini. Na katika hili naomba nigusie pia kwamba kuna kitabu nilikiandika na kinapatikana bure. Kuna link hapa chini kwenye chini ya hii story kuna link ya hicho kitabu, unaweza ukakipakua. Nilibashiri mwezi Mei mwaka jana kwamba jinsi Magufuli anavyozembea katika kushughulikia korona itamgharimu. Ulikuwa ni uchambuzi wa kiintelijensia huo, kwamba utagharimu urais wake na utagharimu maisha yake. Kwa hiyo ukikisoma hicho kitabu utaelewa kwamba haya yaliyotokea mimi niliyabashiri mwaka jana mwezi wa 5. Lakini hilo sio kubwa zaidi ya ukweli kwamba Mama Samia anafahamu Magufuli kaondoka kwa korona. Sasa kiongozi yoyote asiyechukua tahadhari kama Magufuli, kwa sababu alichokifanya jana Mama Samia ni yale ambayo Magufuli alikuwa yafanya kwa takriban mwaka mzima. Sasa hilo kidogo ni linatia walaki. Baadhi ya watu huko mtandaoni, maana tumelijadili, mimi jana nimeliongelea kidogo huko mtandaoni. Baadhi ya watu wakasema, oh, unajua mapema sana kumhukumu sijui na nini. Unajua Watanzania jinsi walivyo, yani watu fulani ambao wanataka kuchukulia vitu poa, unaelewa. Lakini hili ni janga limemchukua rais. Kama unataka uthibitisho wowote kuhusu korona, rais mzima kaondoka na korona, wewe ni nani? Hii ishu kubwa ndugu zangu. Rais kaondoka na korona. Inaingia katika historia za dunia kwamba rais wa nchi fulani kaondoka na korona. Kibaya zaidi, rais huyo alikuwa haichukulii serious corona, alikuwa anaifanyia mzaha. Kwa hiyo alichokifanya Mama Samia jana ni cha kusikitisha. Na mimi binafsi siafikiani na wao wanasema, oh bwana, unajua kwa sababu mapema sijui na vitu. No, alitakiwa atumie fursa ile jana kuionyesha dunia kwamba msimamo wa serikali yake ni tofauti na msimamo wa serikali uliopita. Utalichukulia swala la korona kwa uzito stahili na utalinda maisha ya Watanzania, kuwaeleza ukweli, kuna visa vingapi, wenzetu wangapi wamefariki, wenzetu wangapi wamepona, taratibu za chanjo zikoje. Hivi ni vitu vya muhimu ambavyo Mama Samia anatakiwa kuvipa uzito mkubwa. Kwa hiyo kwa hilo jana linasikitisha. Endapo atabadilika sijui. Na hatujui jana watu wangapi wameambukizwa korona, kwa sababu kulikuwa hakuna hiyo social distancing katika shughuli nzima, lakini bado pia kuna shughuli kadhaa zinafuata za kuaga mwili wa Magufuli mpaka akaenda kuzikwa huko Chato. Kutakuwa na mikusanyiko. Kama hakutokuwa na tahadhari, maana yake watu wengi zaidi wataambukizwa, kwa sababu hizi habari za kuumwa na kufa kwa Magufuli kumeficha janga la korona. Habari za korona hazisikiki siku mbili. Korona kama hayupo vile, lakini yupo na anagharimu maisha ya watu, ni kwa sababu hatuambiwi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba pamoja tuko kwenye msiba, lakini itafahamika kwamba msiba huu umetokana na janga la korona. Unajua, Na kifo cha korona kisipochukuliwa kwa uzito kitasababisha vifo vingine. Lile jeneza la mgonjwa wa korona, kama wale wanaolishika hawajavaa barakoa watapata korona. Sasa huyu mama naamini atakuwa makini, kwa sababu sisi tusingependa tena kuanza mchakato tena wa kufikiria sijui jamani kuna hiki kuna kile, sijui fulani kaondoka. Hatumuombei mabaya, tunataka asimame vizuri, lakini asipokuwa makini yanaweza kumkumba hayo yaliyomtokea Magufuli, kwa sababu Magufuli aliifanyia mzaha korona ikamchukua, na kiongozi yoyote ikiwa ni pamoja na Mama Samia wakiifanyia mzaha korona inaweza kuleta matokeo yasiyopendeza. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba ile ya jana ilikuwa pengine ni kupitiwa, na ili aweze kwenda huko mbele, kwa sababu nitafanya tena uchambuzi mwingine kueleza kuhusu huko mbele kukoje na changamoto zikoje kwa Mama Samia, lakini ili aweze kwenda huko mbele inabidi afikirie tofauti na ilivyokuwa Magufuli, kwa sababu Magufuli ilikuwa maslahi yake mwenye binafsi kwanza, halafu maslahi ya CCM yake, halafu ndio maslahi ya Watanzania. Kwa hiyo Mama Samia anatakiwa kutanguliza maslahi ya Watanzania, kila anachofanya kiwe cha maslahi ya Watanzania kuliko maslahi yake mwenye binafsi au ya CCM yake, kwa sababu akijiweka karibu na CCM, na nitaongea tena huko mbele, CCM ni tatizo kubwa kwa Mama Samia kuliko upinzani, kwa sababu upinzani Magufuli alishaua. Upinzani hatari kwa Mama Samia uko ndani ya CCM, alafu kuna upinzani wa kutisha huko huko usalama wa taifa, kwa sababu hawa jamaa walikuwa wanajitahidi sana kumzuia Mama Samia. Hilo ni janga kubwa, nitaliongelea wakati mwingine. Kuna story moja nzito nitawaelezea katika kipindi kijacho. Kwa hiyo hicho kilichotokea jana kwa kweli kinasikitisha, lakini labda tuwe na matumaini, labda tu kwa Kiingereza wanasema benefit of the doubt, kwamba labda tuseme kwamba hilo tu ilitokea pengine kwa bahati mbaya au kutokana na mazingira jinsi yalivyo, akapitiwa mama, na kwamba msimamo wake utakuwa tofauti katika kushughulikia swala la corona. Basi tutarajie iwe hivyo, lakini endapo katika matukio yajayo, kwa sababu kuna matukio ya kuaga mwili na vitu kadhaa ambavyo vinafuatia, tukiendelea kumuona bila barakoa, kwa kweli atapeleka ujumbe ambao si wa kupendeza. Tanzania tumekuwa tukichekwa, tumekuwa tukionekana kituko. Huu ni wakati wa kurekebisha mambo na kuwa na mwelekeo stahili. Basi mimi nadhani kwa leo niishie hapa, sitaki kuwamalizia bando zenu. Naahidi kuwafanyia uchambuzi wa kina kuhusu nini tutarajie mustakabali wa Tanzania chini ya utawala wa Mama Samia. Hiyo nitaufanya katika makala ijayo. Nawatakia siku njema na wiki njema. Asante.